Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuta tumekutana kwa zote mazotoni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bana ameambia ameamua kuachana wanawake ambao wao kazi yao kubwa ni umbea. Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao mwanaume wake Diamond huwa anajisifia kwamba Zuchu jamani, kwenye masuala ya jiko yuko vizuri. Huenda Zuchu akawa amechukua nafasi ya Wema Sepetu katika wanawake ambao washakudeti na Diamond Platnumz. Miongoni mwa wanawake ambao wanasifiwa sana kwamba wanajua kupika basi ni mwanadada Wema Sepetu, kwamba alikuwa akiingia jikoni akipika chakula basi familia nzima itajing'ata mpaka vidole, itakula mpaka itasaza, itakula itakula tena. Kwamba mwamba dada yule alikuwa anajua kupika hadi sio vizuri. Diamond pia tumekuwa mara kadhaa tumekuwa tukimuona akipost kwenye page yake ya Instagram, Insta story akiposti na kusema kwamba mwanamke wake amempikia chakula kizuri, na mwanamke wake ambaye tunamfahamu si mwingine ni Zuchu. Kwa hiyo inaonekana Zuchu kweli anajua kupika mpaka anamkosha Diamond Platnumz. Sasa kuna video hapa Zuchu ameweza kuposti kwenye Snapchat akiwauliza, alikuwa anapika by the way, hizi ni mikate hii au ni half cake, si namna gani? Ni jamani, mimi vyakula sivijui. Kwa hiyo mimi nakulaga tu nikikutana nacho nakula. Lakini akawa anawaambia jamani, nyie wanawake mnajua kupika au mmekalia tu umbea kila siku kuzungumza tu ya wenzenu, mara huyo kafanya hiki, huyu kaachwa, huyu karudiana na fulani, mnakalia tu umbea, lakini kupika mnakuwa hamuwezi. Kupika mnakuwa hamuwezi, mnakalia kuongelea tu maisha ya watu, huyu kaenda hivi, huyu kaachana fulani, huyu kachambwa hivi, huyu karudiana na nani, lakini kupika inakuwa ni kipengele, mnakuwa hamjui wala hamuwezi. Tuangalie kwanza video hapo tuone pia Juma Lokole hapa ameweza kuiposti, tuone watu wanasema nini baada ya Zuhura kuwa ameposti video hiyo.
Kupika mnajua au umbea tunakufuatilia maisha ya watu?
Kupika mnajua au umbea tu?
Kupika mnajua au umbea tunakufuatilia maisha ya watu?
Kupika mnajua au umbea tu?
Kama kuangalia Juma Lokole akaja sasa kwamba haya wambea wenzangu kutoka viunga vyote, kuna kaujumbe huku kutoka kwa dada Zuhura wasi kwamba atuchoshe, tuko bize na wanachuo kutoka Sudani, yeye aendelee tu kupambana na hali yake. Wasi kwamba kupika alikuwa anapika Wema na chakula kinasifiwa na familia nzima. BBA usituchoshe, Wema ndo alikuwa mwanamke pekee pendwa kwenye ile familia. Kila alikuwa akipika tunapostiwa kwenye mtandao wa kijamii kwamba anajua kupika. Wasa kwamba familia nzima walikuwa mbona hata yeye familia nzima walikuwa wakimsifia mtoto wa pwani anajua kupika baraa, au ulikuwa huoni wanavyoongea ndugu zake? Usiwaamini hawa. Yaani hii familia wanaweza kukusifia ukaona kama vile unapendwa, ukaona kama vile kweli ni fundi wa kupika, kumbe baada ya pale wanaanza kukucheka, wanakukalia kitako, wanaanza kusema kwamba huyu kwa kweli kupika ni zero. Wasema Mondi kashasema anaenda Muhimbili kwa wasomi. Sasa yeye aendelee tu na kupishi wake, si wa mandazi, sijui ni half cake, sijui ni nini, si ni donut, atajua mwenyewe. Nasema kwa hiyo hataki kifua tena, anataka hayo mandazi. Mbona akatuchanganya haka jamani katoto, kwamba mwanaume sasa hivi hataki tena, hataki kifua, hajapendea kifua, anataka mandazi. Utateseka mno mwaka huu mdogo wangu, utahama mno sekta zote. Lakini ukweli ni kwamba mwanaume bado hajapata mwanamke wake anayemtaka yeye. Nasema asitusumbue, tunamsindikiza Chibu Muhimbili, akishapika atafute shule ya msingi akauze. Sisi tuko bize na watoto wa chuo walioko pale Muhimbili. Wasema una bake na masufuria halafu unatupigia kelele. Hebu kanunue kwanza baking trays halafu ndo uje waanze kutuambia mambo ya kupika. Kama unajua kupika usingetumia hayo masufuria, mjinga wewe. Wasa kwamba hajaona komiti ya Mondi kwenda Muhimbili au anajitoa password. Wasema sasa hayo mascones nayo ni mapishi.
Unatuambia sisi mapishi ya hivyo? Una akili wewe mwanamke, jiongeze. Unasema tupo bize na wanachuo kutoka Sudani, yeye atule tu na maandazi yake hayo. Akanunue baking tray kwanza ndo aje atuambie huo upuzi anaozungumza. Hapo yeye mwenyewe bado, ila akajaribu ameka unga nene ya faa asukume sana na aeke msadini poda nyingi na sukari ya kusaga ya kutosha. Hizo zake zimetoka nene sana ise. Nikanyima viungo kwenye mapishi yake. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hajui jinsi ya kuziandaa. Lazima tumfundishe pia na sisi aje apate somo kutoka kwetu. Wenzio wanarekodi mpaka maandazi, wewe naye usituchoshe. Wasema anajua, lakini yule ambaye hajapenda makalio amekipenda kifua, anaumwa, anataka kwenda Muhimbili. Na yeye akapunguziwe. Basi kama sasa hayo maboflo nayo ya kutusimangia sisi, aache ujinga. Basi kama sasa nani atakula scones? Wasema huko ni kutoka huko kuoka sio kupika. Asitufanye sisi eti anajua kupika hata hajui, aseme kuhoka scones. Wasi kwamba hatujui au mbea tu jamani. Nasema Diamond kumposti Zuchu jana umeleta baraa. Tima X wanamuua kwa comments. Sisi walikuwa wamejua wameachana, lakini kumbe Diamond bado anampenda mwanamke. Watu wakajua ameshamwacha, lakini kumbe Diamond amepiga tu tukio moja zito, amewaacha waongee yote, lakini yeye bado anampenda mwanamke wake na bado sana mtasubiri Diamond kumwacha mwanamke, sio leo sio kesho. Maisha ndo haya haya, maisha ndo haya haya. Wasi kwamba kujikuta tu amepostiwa na Diamond jana, kelele zimekuwa ni nyingi, kelele zimekuwa ni nyingi. Haya, endelea, tutakuona hatima yako ni nini. Endelea, hatima yako tutajua ni nini. Sasa kwamba kwani kupika hivyo na yenyewe ni ya kutulingishia sisi, ni kitu ya kutulingishia sisi wanaume. Mbona ni issue ndogo sana wewe Zuchu, kawaida mno, wala sidhani kama kuna kitu chochote hapo cha ajabu ambacho unatuambia sisi hatukijui au hatujui kukifanya. Wewe pambana tu na penzi lako, tetea penzi lako, na sisi tuko busy na maisha yetu mengine. Wasa kwamba sio kupika wewe ni kuhoka jamani. Walikuwepo kina Wema Sepetu walikuwa wanapika kwelikweli, walikuwa wanapika, walikuwa wanajua kila kitu, lakini wewe unajiona unajua kupika kati mwanaume mwenyewe hajakusifia kama unajua kupika. Diamond ashasifia sana, sio mara moja, si mara mbili, mara nyingi nyingi tu sana. Anasema kwamba chakula ni kitamu, amepikiwa na mwanamke wake, na mwanamke wake ambaye tunamfahamu ni Zuchu, si mwingine. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii pendwa Together Online, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye, Mola akijalia. Chao.